Imekuwa au haijawa? Shangilia Mungu kwa makofi mazuri kabisa kabisa. Tunabariki sana Mungu siku ya leo. Ni siku ya pekee sana mahali hapa kituo cha mkoa wa utawala wa amani. Ni siku ya pekee mno. Niseme hivyo kwa sababu baba watakatifu hapa, yaani kukuona hapa siku ya leo sio ya kawaida. Walipokuwa wanasikia baba kaenda kule kapita, kaenda kule kapita, kaenda kule kapita, lakini majira ya Mungu alikuwa hajafika, ila majira leo yamefika. Ila na sisi pia tunasimamisha toba kwa sababu majira ya leo sio yale yaliyopita. Kwa sababu angekuja mapema jambo la leo lisingetimia. Kwa sababu majira ya Mungu yakifika ndio na jambo zuri linakuja. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo baba. Mama, tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya neema kubwa ya kutisha sana Mungu aliyotupa mahali hapa, kwa uwepo wa Mungu mwenyewe mahali hapa kupitia baba na mama. Kwa furaha ni kubwa mno mno. Sasa baba, furaha imezidi, sina zaidi ya kusema, zaidi ya kusema tu namkaribisha Mungu madhabahuni. Mimi nimpishe Mungu. Makofi mazuri sana na vigelegele wakati nampisha Mungu.
Sharti ya miliki yeye, sharti ya miliki yeye, sharti ya miliki yeye, sharti ya miliki yeye, utajiri wangu, kila kitu changu, sharti ya miliki yeye, ya miliki yeye.
Shika neno mliopewa neema kubwa na Bwana. Nina furaha ambayo imepitiliza kwa kibali ambacho nimepewa kusimama mbele yako. Nimetamani sana, lakini kweli kama Genesis alivyosema, majira ilikuwa haijafika. Leo imefika, niko mahali hapa. Sio tu kwamba niko mahali hapa, nimepumzika hapa hapa. Ni jambo kubwa. Nilikuwa nazungumza na kuhani mmoja jana. Nilikwenda kule Uvinza wakati tunapanda kileleni, nikapumzika kwenye hema ya Bwana kama hii. Sasa juzi nikaikuta bado iko vile vile, nikasema huyu kuhani hakupata wa kumwambia, angepata wa kumfafanulia isingepakuta hivi. Sasa siwezi kwenda mahali nikapumzika hapo, baada ya miezi miwili nikapakuta pako vile vile, unakuwa hujajua. Siri ni hii, Mungu anakaa kwenye ufahamu. Kama hujajua ananyamaza, ili usije ukaibiwa. Ukijua basi anaachilia. Kwa hiyo mkijua kwa nini nimepumzika hapa, basi kitakachotokea ndani ya mwezi mmoja kila mmoja atakuwa na ushuhuda. Lakini jambo kubwa nimemsikia aliyekuwa akijenga msingi wa ibada hii kwamba hii ni safari ya kwanza baada ya kutoka kule kwenye ibada ya ajabu ambayo haijawahi kutokea. Nimeambiwa jana hamkupata neema ya kuangalia moja kwa moja, lakini wale ambao mna simu kubwa nadhani mmeshaona. Na mimi jana jioni Ambiwa nina furaha ya ajabu kwa sababu yote ambayo Mungu ametuambia yametimia. Wengi ili waweze kuongea na mheshimiwa huwa wanaomba appointment sijui kupitia nani na nani, lakini sisi hatukuwa na appointment, ila Mungu yeye alikuwa na appointment. Kwa kweli nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yenu, mlikuja kunipokea mimi, mkampokea na mama. Mlituma ujumbe mkubwa kabisa, wakafika mpaka mlima wa moto. Sadaka yenu ina kibali kikubwa. Ninamshukuru Mungu, nimeona ofisi mnazojenga, Mungu awabariki. Lakini pia nilipofika nilikuwa nawaambia niliokuja nao, nikasema watakatifu walioko mahali hapa nimewasoma kutokana na walivyopamba viti, nimeshajua ni wa aina gani. Kwa hiyo hawa lazima wapate jengo zuri kuliko wote. Naamini mmejua kabisa kwamba makao makuu ya serikali iko hapa, ndio maana mmepamba viti namna hiyo, na Mungu naye ameliona. Linakuja jengo ambalo litakushangaza hata wewe, kwa sababu nataka wabunge wasipate shida kuja hapa, nataka mawaziri pia wasipate shida kuja hapa, nataka wakurugenzi pia wasipate shida kuja hapa, na makatibu wakuu na mabalozi pia wasipate shida kuja kuabudu hapa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na jengo zuri hapa. Na kwanza nimeona mmeanza ofisi nzuri, namshukuru Mungu kwa ajili yenu, Mungu awabariki. Lakini ndani ya muda mfupi kabisa lazima tuwe na jengo zuri hapa. Basi namshukuru Mungu sana kwa furaha ambayo mmenipokea nayo tangu jana. Yaani niliona kama mlikuwa hamtamani kurejea mlima wa moto, mlitamani yeye muwepo hapa. Nimebarikiwa mno na furaha ambayo nimeiona kwenu. Dada mmoja siku moja alikuwa pale mlima wa Ono, akawa ananunua kiatu kile kitabu. Sasa baba, tunaomba uje Dodoma. Sasa nilikuwa nilishamsahau jana, nikakuta kumbe naye alikuwepo, nimemwona hapa. Mungu awabariki sana sana sana, nimefurahi. Lakini jambo kubwa nimefurahi mmempokea Genesis. Naona anapendeza pia. Ila sasa nataka kanisa wake na watoto na wao waje. Kama nitakavyojenga madhabahu sasa hivi ya njia ya kati kuhamia hapa. Na ndilo jambo kubwa ambalo limenipitisha hapa kwamba tujenge madhabahu njia ya kati na hama kutoka Morogoro na hamia hapa makao makuu ya serikali. Kwa hiyo kuhani wa njia itabidi ahamie hapa. Najua kabisa alikuwa amejenga nyumba nzuri ya kukaa licha ya jengo zuri la kanisa, lakini kwa sababu sisi ni tunatumika katika ufalme wa Mungu, kila mahali Mungu yuko. Na sasa hivi baada ya jana, ukienda kituo chochote usiseme naenda Siloamu, naenda kwa Mungu Baba. Nitakuonyesha sasa hivi imetokea tokeaje. Yeah. Yaani kila ukienda kanisani unasema naenda kuongea na Mungu Baba. Kila mahali ambapo utaona Siloamu utakutana na nani? Na Mungu Baba. Ni kama vile ambavyo familia zetu sasa lazima zibadilike, nyumba zetu lazima zibadilike. Kila atakayekuja mlima wako wa moto hajaja kwako, amekuja kwa Mungu Baba. Kwa sababu hali atakayoikuta na majibu atakayompa ya maswali aliyokuwa nayo kabisa, lazima athibitishe kwamba nimekutana na Mungu Baba. Atakuta sio ile familia yako ya zamani. Namshukuru Mungu sana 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 kuwaona mkiwa wengi namna hii. Nimebarikiwa mno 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 kuwaona, kwa kweli mnapendeza, mna furaha, hasa mkoa huu, hasa mkoa huu.
Kilichokuwa kinasababisha nipite kila wakati, kwa sababu kuna kipindi nilijua hampo tena. Na nimewaona. Kwa hiyo nataka tuinue sauti tumwambie Mungu asante kwa ajili ya kanisa la mahali hapa. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Nasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu, neema zako ni za ajabu. Baba, niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kushukuru? Niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako zinatisha sana. Nasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umeyatenda siku ya leo. Baba, tunakupenda kwa sababu